Kwenye wiki hii, nina mambo mengi kichwani. Haiwezekani kila wakati tunaonana, tunapiga porojo, tunapiga picha, tunakatiana muogo kidogo, tunachukua, haiwezekani. Sawa ndugu zangu, kwa hiyo nimemaliza la.
Kuhusiana na mavazi au urembo wa Kimasai unauzwa hapa. Ndugu zangu wawili hapa, Masai Mbeya na mwenzake, nimewaona. Tutaanza na wao. Mmependeza kabisa. Mambo vipi?
Salama kabisa.
Mko sawa?
Tuko salama.
Si unaona mtu amesimama vizuri na mguu.
Okay, tuanze na hii ya Haji Manara.
Bye.
Nadhani mmeiona kwenye mitandao ya kijamii.
Haji Manara. Huyu Manara wa Yanga. Bye, umeona?
Aliwawakilisha vizuri nyinyi kama jamii ya Kimasai.
Oya kaya.
Bwana katukana wanaume huyo.
Katukana matusi. Kwanza tunampongeza kwamba alikuwa tu anataka afanye kitu mzuri, lakini kitu ambaye amekosea, amewafuata Wasaramu. Wasaramu hawajui mavazi ya Kimasai. Bye. Kama kitu ambaye amewasa ile kwanza kwenda aliona kwamba afai Kimasai ni kitu mzuri. Lakini wale Wasaramu kumpafu na nusu wamempeleka choo ya kike. Bye, ni choo ya kuchuchumaa na yeye anasimama.
Ni kama wewe sasa mwanaume utoke na box hivi unashanga kiunoni.
Oh, ya kaya. Lakini sio ile ya huku.
Ile kina mama.
Bye.
Ile kina mama hiyo.
Kosa lake lilikuwa ni nini katika yale mavazi aliyovaa? Kipi alipatia, kipi alikosea?
Kosa la kwanza, unajua Manara alikuwa ni mtu ambaye ana akili mzuri kabisa.
Timamu eti.
Timamu wakati yuko Simba. Lakini toka amehama Yanga kuna kitu anakula. Kuna kitu tu ambaye hata ikawa analishwa chakula yake, unajua chakula ya Kiarabu ana pilipili. Bye, sasa ikawa pilipili imemfuruga kwa sababu Manara wakati yuko Simba, si ndio?
Alikuwa yuko hivyo.
Alikuwa kwanza ametulia na mke huyu na bwake Toningo, lakini toka ameenda Yanga, baba wa watu yule yake kuna kitu amemlisha.
Amekuwa na danga danga.
Bye, anarukaruka.
Amekuwa na danga danga.
Kosa la kwanza amevaa ile manguo ambayo amevaa ile ni ya wamama, alafu ni wamama wanene. Bye.
Na mimi kitu iloniuma, kwa nini taaluma Masai anapewa Mzaramo? Kwa nini Mzaramo ameenda akamfalisha Manara?
Mekosea kitu. Sisi tunampongeza kama Wamasai, tunampongeza yule Manara kwamba ameona akivaa nguo ya Kimasai na wakilisha msuri. Hiyo ilikuwa sio shida. Shida ameenda kwa Wasaramu. Wasaramu hamna mtu ambaye anajua mavazi ya Kiswahili ya Kimasai.
Labda sasa ilitakiwa avaaje au yale yanamtambulishaje, yana kitu gani ambacho yanaonyesha kwamba haya ilitakiwa avae mwanamke na ya mwanaume ilitakiwa yawaje?
Pale atambuliki kama king, anatambulika kama queen.
Bye. Wewe hapa kitu ya kwanza na hii si mwanaume umevaa. Kwa nini hajavaa ile hapa? Lakini ukiachana, si unaona mwanaume hapa amependeza, amemenyereta mzuri kabisa. Bye, hiyo ni kitu ambaye mwanaume. Lakini yeye amevaa mashingoni au alitaka we kama Konde Boy. Naona ile Konde Boy ambaye unaona Konde Boy anavaa ambaye anamenyereta.
Ya.
Sasa yeye amefuruga sijui. Oh, Wasaramu amemweza Manara.
Amekuwa kama yule mke wako alokusali eti. Sema ni nyeupe.
Kama mtu amependeza kama Mama Nairo. Oh, ya ngai ala.
Ni msiba kilo 8.
Bye.
Kwa hiyo issue ni kuvaa zinazometameta au shanga au hiyo ya shingoni.
Hapana, nguo ya mwanaume najieleza, unaona? Hii ni mwanaume, hii ni mwanaume.
Hii ni mwanaume.
Hii ni mwanaume.
Hii nayo pia ni
Eba ni mwanaume. Hata kama mtu anafaa ya kike, ile kuna mwanaume ambaye anashanga lakini sio ile ya vile. Bye. Alafu hata wanaume hafai hapa. Kanywana. Unatafuta kitu gani?
Kanywa ni nini?
Kanywana yani hiyo ni nini?
Ni kwa nini?
Bye. Mwanaume haisi akafaa hapa. Hata kama anafaa hapa sipo saa hapa lakini sio ile ya kwake, ile amepitiliza. Bye.
Kwa hiyo hichi alichokivaa hapa watu wengi ndio wanakijaji, wanachukua ile picha.
Sio ile tu. Kuna hii hapa, kuna hizi hapa, sote ile ni ya kike ya mwanamke.
Kwa hiyo hii aliyoivaa hapa yeye haiwezi kuwa kwamba ameiweka ubunifu tu watu wanafananisha.
Hapana, hapana.
Hapana ubunifu.
Kwenye mavazi ya Kimasai hayana ubunifu.
Hapana. Mekataa hiyo, sisi wa Masai mekataa. Bye.
Kwa hiyo sasa ikitokea Umasaini mtu kavaa vile huwa kinatokea nini?
Hapana.
Hakuna kitu.
Unajua kwa Wamasai kuna kitu ambacho unaweza ukatolea mfano na kuna kitu haiwezi ukatolea mfano. Hiyo hata kwenye mfano ya Kimasai hamna.
Hamna.
Bye.
Hamna.
Kwa hiyo pale nyinyi mnasema hajavaa Kimasai.
Ya sema amevaa kabila gani bwana?
Ile sio kama ile sio Kimasai.
Hapo kwanza sile so rubega za wanaume.
Bye.
Haya amejifunga mashuka. Ile zo rubega ni mashuka ya kutandika kitandani na kujifunika.
Bye.
Hatutolee laana bwana.
Kwa hiyo kuna wakati amesema alifahamu kwamba baba yake kumbe ni Masai na yeye akajipa cheo fulani hivi cha Kimasai. Alikuwa yuko sahihi?
Unajua Masai ni maji. Kama uogi unakunywa.
Wazungu anatoka kule Marekani anapanda ndege fya anakuja hapa. Sio kwa sababu ya Mswahili, ni kwa sababu ya Masai na Serengeti. Toningo, kama mimi amepata bahati ameenda Marekani. Marekani mzungu anajua Tanzania anakaa wanyama na Masai. Hamna Msaramu, hamna Mpare, hamna Mjaluo, watu wanajua ni Masai na wanyama. Toningo?
Yaani tongino ndio nini?
Umesikia?
Mmesikia?
Ah, okay.
Ebae, kwa hiyo hii ambayo yeye amevaa natamani niongee kwa Kiingereza lakini sijui, lakini it's not allowed. Ebae.
Kwa hiyo kama vijana wa Kimasai mnahitaji kutoa tamko au kumwelekeza kwa namna nyingine ili watu wengine kama wanatamani kufanya wasifanye makosa kama yeye.
Ebae, kitu ambaye sisi tunataka kuambia ni kwamba mtu akivaa nguo ya Kimasai sio shida wala sio sambi.
Amtafute role model.
Ebae, tafuta mtu ambaye ni Masai akuvalishe upendeze mzuri. Lakini Msaramo ni maneno hapa. Hamna mtu ambaye anajua. Ebae. Kwa hiyo atafute tu kama mtu anataka kuvaa. Kwani Arusha hapa ukija hapa Masai Marketing si unaona vitu anajieleza. Ebae, aje sehemu kama hapa alafu aseme jamani nataka nivalishwe Kimasai. Kwa sababu ile tukio ya kwa ambaye amefanya ni kubwa, lakini wamelamba ile wanasema wamelamba lolo.
Lolo eh.
Hiyo lolo.
Lolo eh.
Ebae.
Kwa hiyo angetoa kile cha kichwani bado pia angekuwa bado kavaa kama mwanamke.
Bado.
Amevaa mashanga, ndio maana nimekupa sample.
Nimevaa hapa.
Wewe uvae box alafu uvae na shanga kiunoni. Utaonekana mwanaume kamili wewe.
Ebae. Kwa hiyo yeye ukiachana na ile hapa, hata hizi za hapa ni za kike. Ukiachana ile amenyereta hapa amependeza na shanga, ile ni ya kike pia. Ebae.
Haiwezi kuwa ubunifu, yani kaongezea madoido yenyewe mnataka tu iwe hivi nomo, yeye kaongezea udambwi udambwi pale.
Kwa Masai udambwi hamna. Hamna kabisa. Mwanaume unavaa unapendeza, unapita mahali, hata ukipita mahali mtu anasema ile Masai anapita. Heshima, unajua Masai ni heshima. Ebae.
Hivi kuna Masai ambaye tuache huko. Bale, mimi niwashukuru sana. Tutaongea na nyinyi pia kuhusiana na Royal Tour baada ya kumalizana na hii issue ya Manara.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari.